DC wa Instagram Mwijaku, tunafahamu jambo lolote linalojitokeza Instagram na YouTube, basi katika watu ambao ni lazima wasikie na ujue wana neno, basi ni Mwijaku. Mwijaku bwana hajaacha Komasava ipite hivi hivi, ameshuka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumsema Diamond Platnumz anamwiga kupitiliza. Tunafahamu kama umetazama video ya Komasava ya Diamond Platnumz, basi unaweza kaona ni kitu gani ambacho kimejitokeza humu ndani. Diamond Platnumz amevaa Kimasai kama ambavyo Mwijaku alivaa katika moja ya promo ambayo aliifanya miaka kadhaa iliyopita nyuma, katika vazi la Kimasai ambalo watu wengi walikuwa wakimsema na nini, lakini safari hii ameonekana limekuwa ni vazi bora zaidi na Diamond Platnumz ameamua kulitumia. Kwanza kabisa wengi wanatumia hili vazi na muonekano huu wa Kimasai ikiwa ni sehemu ya kuitangaza Tanzania na utamaduni wake, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kuipa nguvu zaidi taifa letu na mambo mengine kadha wa kadha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika sikubali, akasemaje? Akawa anamsema Diamond Platnumz kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamezidi kumuiga, kwamba Diamond Platnumz amezidi sana kuiga ubunifu wake, na amesema safari hii anasema yeye anasema ifike hatua tuheshimu ubunifu wa watu. Umeniiga sana, safari hii sikubali, tukutane mahakamani. Kila ninachokifanya unaniiga, kwa nini? BASATA ingilieni kati hili. Kwenye caption yake anasema this is too much, nimechoka, kesho naamkia Kisutu Dar es Salaam. Kaka punguza kukopi, unakopi kila kitu. Lakini kwa namna moja ama nyingine imeonekana ni promo ya hiyo ngoma, kwa sababu kwenye kinachosikika kwenye background ni ngoma hiyo hiyo ya Komasava ambayo Diamond Platnumz ameifanya ama ameiachia video yake rasmi ikiwa ni remix, akiwemo Jason Derulo ndani, chley komasava na wengine kibao ambao walishiriki kwenye project ya kwanza ambayo ilikuwa ni original version. Kama kawaida watu wamemdondokea DC wa Instagram kule chini kwenye ulimwengu wa comment, na wewe ni sehemu ya watu ambao unaweza ukaacha comment yako. Watu wengi wameandika aliyoyaweza kwa DC. Tunafahamu yeye huwa ajali kitu gani kinazungumzwa ama kitu gani kinaandikwa kwenye ulimwengu wa comment, isipokuwa yeye anaangalia content yake imeendaje. Kwa mfano Kiredio amecheka sana, mwingine Kimkiando amesema mjomba, naweza kukusindikiza. Huyu Kimkiando tunafahamu kwamba ni kiongozi wa digital ama ni mtaalamu wa digital, ndiye anayesimamia manager wa digital zote pale Wasafi. Kama wakamtania kwamba anaweza kukusindikiza, Mwijaku akamjibu kwamba nadhulumiwa mno aisee, nimechoka kwa kweli. So ni moja kati ya sehemu ambazo kwa namna moja ama nyingine DC wa Instagram ameamua kuonyesha support kwa Diamond Platnumz. Wengi tunamfahamu Mwijaku, utani wake na mambo yake yanavyokuwa. Hii yawezekana ikawa sehemu ya yeye kuonyesha support yake kwa mwanae ama support yake kwa ndugu yake Diamond Platnumz. Hii ni Hatua TV with you everywhere.